Yes, sasa leo tunataka ni tengeneze sabuni ya kipande, lakini hatua ya mwanzo kabisa nitaelekeza jinsi gani mtu anaweza kaandaa caustic solution. Cha kwanza natakiwa uwe na caustic soda, na unaiona ni caustic soda. Tunayo hapo kilo 1 ya caustic soda. So cha msingi sisi tutachukua hii dilute katika maji. Kwa hiyo nitakuwa na ndoo yangu, nitakuwa na chupa hii hapa kwa ajili ya kupimia. Alafu vivyo nitakuwa na jegi langu ambalo nitakuwa natia maji katika chupa yangu. Kwa video nyingi tembelea kupitia YouTube channel yetu kwa GawazaBrain. Mimi naitwa Mohamed Gawaza. Usisahau kusubscribe, usisahau kushare, like, comment na video nyingi utazipata baada ya kuwa umeshasubscribe katika YouTube channel yangu. Kwa ushauri wangu tu ni wewe ambaye ndio mwanzo unapata video hii, kumbuka kusubscribe. Then baada ya kuandaa maji yako, nitakuja kuyamimina katika chombo changu ambacho na mahususi kwa ajili ya kuchanganyia au kudilute caustic soda. Na caustic soda ni neno la Kigiriki ambayo kisayansi tunaweza tukaita sodium hydroxide. Na kwa kuwa nilikuwa nataka machupa hayo mawili, kwa hiyo mimi nitatia machupa yangu mawili na then nitakuja kumimina na hayo mawili, baadaye nitafuata hatua inayofuata ambayo itakuwa hatua ya pili. Kwa hatua ya kwanza, andaa chombo. Hatua ya pili, pima kiasi cha maji ambacho unakihitaji, kama kilo 5, kama lita 5, lita 10, lita 30, lita 50, tia katika ndoo yako. Kwa hiyo mimi nimeshapima kiasi changu cha maji ninachokitaka. Then nitakuja kuchukua caustic yangu, nitaifungua na itafuata katika kutiwa humu. Na nitaifungua, then baada ya kuwa nimeshaifungua, nitakuja nitaanza kuitia katika yale maji yangu. Nitatia katika maji yangu kwa lengo la kuiandaa. So process hii ni process ambayo inaweza kuchukua dakika 2 tu na kuwa umeshamaliza. Na baada ya kuona umeshamaliza kabisa, mfuko upo empty. Hakikisha unachokitumia kinakuwa ni sawa. Kifano, ukiangalia hii kemikali imeandikwa jina caustic soda. Tahadhari ziwapo, vaa gloves, vaa maski, tarehe hapo P maanake ni product, maanake ni packed product 2019 September, na E maanake ni expiring date ambayo ni 2020 September. Kwa hiyo product hii inaweza kukaa sokoni kwa muda usiopungua mwaka mmoja, na hiyo ni kwa wauzaji, lakini katika maandalizi huku sina evidence kwamba inawezekana kukaa ndani ya muda gani, lakini issue kubwa ni kwamba zisipungue mwezi, zisizidi mwezi, miezi miwili na kadhalika. Hiyo ni process ya mwisho hapo. Baada ya hapo utadilute mpaka ikifikia stage ya mwisho hii utaiweka kwa ajili ya kuja kufuata hatua inayofuata. Thank.